Saa 12:30 Afrika Mashariki, sawia na 11:30 Afrika ya Kati. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Hii leo uko nami Roncliffe Odit.
Nami ni Halima Nyanza nikiwa Dar es Salaam.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Wanaharakati nchini Uganda washutumu sheria mpya ya kudhibiti matumizi ya mitandao ya kijamii, wakiitaja kama ishara ya kurudi nyuma kwa haki na uhuru wa kimtandao.
Hakuna vitendo vya unyanyasaji. Mambo haya yote ni mambo ya kisiasa tu. Tayari tuna sheria nyingine ambazo zinaweza vizuri kuhudumia katika sekta hii. Hakuna haja ya sheria mpya.
Tanzania inamkumbuka Mwalimu Nyerere miaka 23 tangu kifo chake.
Mwalimu alichukia rushwa, alipinga rushwa kwa nguvu zake zote, na kwa kweli pamoja na kwamba wakati wa utawala wake rushwa ilikuwepo, lakini ilikuwa si kitu cha wazi.
Imetimia mwezi mmoja tangu kuzuka kwa maandamano Iran kufuatia kifo cha Mahsa Amini, huku maelfu akimiminika barabarani usiku na mchana.
Na katika mjadala wetu hii leo tunaangazia changamoto ya magonjwa ya akili na jinsi ya kuwapa matibabu bora wagonjwa wa akili.
Miongoni mwa tulionao jioni leo katika dondoo za kimichezo, klabu ya soka ya Barcelona Jumapili itavaa jezi yenye nembo ya msanii wa muziki wa rap Drake, raia wa Canada, kwenye mchezo wa El Clasico dhidi ya Real Madrid, baada ya Drake kuwa msanii wa muziki wa rap kuweka rekodi ya kufikisha wafuasi bilioni 50 katika mtandao wa Spotify ambao ni wadhamini wa Barcelona. Kwa haya na mengineyo, ungana nami Shadrack Masasu muda ukiwadia.
Lakini kwanza ni taarifa ya habari za dunia ukisomewa nami Skola Kisanga. Waziri wa fedha wa Uingereza Kwasi Kwarteng ameondolewa katika nafasi hiyo wiki kadhaa tu baada ya tangazo la mpango wake wa kupunguza ushuru kusababisha msukosuko katika masoko ya fedha. Taarifa hizo zimekuja saa chache baada ya Bwana Kwarteng kurejea London kutoka Washington kwa ajili ya mazungumzo na Waziri Mkuu Liz Truss. Serikali ya Uingereza inakabiliwa na shinikizo kubwa la kubadilisha sera yake ya kupunguza kodi kupitia kuongezeka kwa mikopo, jambo ambalo limesababisha misukosuko katika masoko. Akizungumza na BBC, mwanauchumi Vicky Prince alisema hatua hiyo huenda isitoshe kurejesha imani ya masoko ya fedha.
It is going to take a little bit of work, not just perhaps getting rid of the Treasury team, if you like, to get markets to believe that in the long-term plans are sustainable.
Itakuwa ni kazi kidogo, sio tu kwa kuondoa timu ya mawaziri wa hazina ukipenda, ila ni kupata masoko ya kuamini kwamba mipango ya muda mrefu kweli ni endelevu na namna jambo hili linavyokwenda.
And the way that this has gone about and making announcements without proper analysis, making announcements without even making an attempt to show how things will be funded, has damaged reputation very significantly.
Kutoa matangazo bila uchambuzi sahihi, kutoa matangazo bila hata kufanya jaribio la kuonyesha jinsi mambo yatakavyoendeshwa, yameharibu sifa kwa kiasi kikubwa sana na itakuwa vigumu sana kurudisha hali hiyo.
And it's going to be pretty hard to get that back.
Kiongozi mkuu nchini Iran Ayatollah Ali Khamenei amesema mtu yeyote asifikirie anaweza kupindua Jamhuri ya Kiislamu wakati maandamano dhidi ya serikali yakiingia wiki ya tano. Idadi kubwa ya watu wamejitokeza katika mitaa ya Zahedan nchini Iran ambapo watu kadhaa waliripotiwa kuuawa na vikosi vya usalama wakati wa maandamano ya kupinga serikali wiki mbili zilizopita. Waandamanaji wamekuwa wakitaka kuondolewa kwa kundi la wanamgambo wanaohusishwa na serikali ambalo limehusika katika ghasia dhidi ya maandamano hayo ambayo sasa yameingia wiki ya tano. Rais wa Iran Ibrahim Raisi kwa mara nyingine ameshutumu kile alichokiita maadui wa nchi hiyo kwa kusababisha matatizo. Mjini Tehran, bango kubwa la wanawake wengi mashuhuri wa Iran limeondolewa siku moja baada ya baadhi ya wale walioangaziwa katika picha zao kutaka picha zao ziondolewe. Kiwango cha juu cha ukosefu wa chakula kimetangazwa nchini Haiti kwa mara ya kwanza na kuathiri karibu wakazi 20,000 wa mtaa wa mabanda wa Port-au-Prince, Cote Soleil. Mkurugenzi wa shirika la mpango wa chakula duniani la Umoja wa Mataifa Jim Martin amesema Haiti inakabiliwa na janga la kibinadamu wakati ikipambana na utapiamlo, vurugu za magenge, mfumuko wa bei na mlipuko wa kipindupindu. Alisema shule na hospitali zimefungwa na wakulima wanapata shida kupeleka bidhaa zao sokoni, hali inayozidisha hali kuzidi kuwa tete katika masuala ya chakula.
The Haitian people have gone through a gauntlet this year.
Watu wa Haiti wamepitia katika kipindi kigumu mwaka huu, kwanza kabisa kukiwa na vurugu na magenge ya kihalifu, pamoja na kuongezeka kwa bei ya vyakula na mfumuko wa bei.
First of all, with gang violence, with increasing food prices and inflation, and over the past 4 weeks, a lockdown that's brought the country to a standstill, fragile food security situation.
Shule zimefungwa, hospitali zimefungwa na wakulima wanapata shida kupeleka bidhaa zao sokoni.
Haiti needs support now. Hospitals are closed and farmers are having trouble bringing their goods to the market.
Hii inazidisha hali tete ya usalama wa chakula.
This is aggravating a very fragile food security situation.
Haiti inahitaji msaada sasa.
Haiti needs support now.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Shirika la misaada la Oxfam linasema mtu mmoja huenda akafariki kila baada ya sekunde 36 kati ya sasa na mwisho wa mwaka katika pembe ya Afrika, wakati ukame ukiharibu eneo hilo. Maeneo makubwa ya Kenya, Somalia na Ethiopia inashuhudia kukosekana kwa msimu wa tano wa mvua, huku mamilioni wakitelekeza maeneo ya vijijini kuweka kambi katika maeneo ya mijini. Shirika la Oxfam linasema idadi ya watu wanaokabiliwa na njaa kali nchini Somalia imezidi idadi ya wale walioathiriwa na njaa na baa la njaa mwaka 2011, wakati robo milioni ya watu walifariki. Vita nchini Ukraine vimeathiri bei ya vyakula ambayo imeongezeka mara tatu katika baadhi ya maeneo. Mvua kubwa, kufurika kwa mito na kuvunjika kwa madaraja kumesababisha mafuriko mabaya katika mkoa wa kaskazini nchini Cameroon. Tangu Agosti, mkoa huo umekuwa ukikumbwa na mafuriko makubwa ambayo yamesababisha nyumba, shule, mashamba na barabara kujaa maji. Zaidi na Lizi Masinga.
Wengi wamelazimika kuyahama makazi yao, lakini wengine bado wako katika miji iliyofurika. Shirika la utangazaji la taifa la Kamerun limeripoti kuwa takriban watu 43,000 wameathirika kufikia sasa. Waziri wa utawala Paul Atanga Nji alielezea mafuriko ya mwaka huu kuwa mabaya zaidi. Anasema watabiri wa hali ya hewa duniani walikuwa tayari wametabiri kwamba kungekuweko na mafuriko makubwa, lakini hawakujua hali itakuwa mbaya kiasi gani. Maji yameongezeka hadi zaidi ya mita 1.5. Kulingana na ofisi ya Umoja wa Mataifa ya uratibu wa masuala ya kibinadamu, upelekaji wa misaada katika eneo hilo kaskazini mwa Kamerun unafanyika katika hali ngumu kutokana na watu kuhama makazi yao kutokana na ukosefu wa usalama, uwepo wa wakimbizi toka nchi jirani, pamoja na hatari inayotokana na ukosefu wa chakula.
Hii ni BBC.
Naam. Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Skola Kisanga. Unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Unaweza kusikiliza matangazo haya kupitia Radio Free Africa na Radio One ukiwa nchini Tanzania, nchini Kenya Nyota FM na Radio Muungano huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kupitia mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Hii leo uko nami Halima Nyanza nikiwa hapa Dar es Salaam. Baadaye Roncliffe Odit akiwa Nairobi atakuletea mjadala wetu wa leo ambapo tunaangazia changamoto zinazowakabili wagonjwa wa akili. Naam, kwa kuanza, wanaharakati nchini Uganda wamesema sheria mpya nchini humo ya kudhibiti matumizi ya mitandao ya kijamii ni ishara ya kurudi nyuma zaidi kwa haki na uhuru wa kidijitali nchini humo. Siku ya Alhamisi, rais wa nchi hiyo Yoweri Museveni alitia saini na kuwa sheria ya marekebisho ya matumizi mabaya ya kompyuta. Muda mfupi uliopita nimemuuliza Gawa Tegure kutoka nchini Uganda kwa nini wanaharakati wanahofu juu ya sheria hiyo mpya.
Cha kwanza ni kwamba hatuoni haja yoyote ya kurekebisha sheria inayohusu matumizi ya kompyuta. Hakuna vitendo vya unyanyasaji mitandaoni hata kidogo.
Katika baadhi ya nchi kumekithiri vitendo vya unyanyasaji wa mitandaoni, ambapo mpaka nchi nyingine sasa wanaamua kubadili sheria ili kuweza kutetea watu ambao wanadhalilishwa mitandaoni. Uganda ni tofauti kwa jinsi ulivyosema kwamba hakuna vitendo vya unyanyasaji mitandaoni.
Hapa nchini kwetu hakuna vitendo vya unyanyasaji. Mambo haya yote ni mambo ya kisiasa tu. Tayari tuna sheria nyingine ambazo zinaweza vizuri kuhudumia katika sekta hii. Hakuna haja ya sheria mpya.
Ni vifungu vipi ambavyo nyewe vinawatia hofu zaidi ambavyo mnaona labda hivi vitanyima uhuru wa mitandaoni?
Vifungu vyote jinsi vilivyo sasa hivi ni kinyume na katiba. Kuna masuala mawili hivi kwa ujumla. Cha kwanza ni kwamba adhabu za kifungo jela ni nzito sana, miaka 5 kwenda mbele. Hata na faini ambazo tunaziona ziko juu sana. Sasa tunajiuliza, kwa kusema hiki au kile mtandaoni, unataka niingie jela kwa sababu ninatumia haki yangu kama binadamu? Tunasema no. Jambo hilo ni baya na hatutakubali. Na cha pili ni hiki, sheria ni pana sana. Sheria ni pana sana. Sheria hazieleweki vizuri, hazina usahihi, yani ni vigumu kujua nitaanzia wapi, nitakoma wapi. Na chini ya katiba yetu, sheria yoyote ikiwa hivyo, koti ya katiba inapaswa kuitamka hiyo sheria kuwa kinyume cha katiba.
Sasa kwa upande wenu mnapinga sheria yote kwa ujumla ama baadhi ya vifungu ndani ya sheria hiyo?
Sheria yote kwa ujumla. Unajua, sasa hivi tunapozungumza tuko kwenye vita ya kisiasa na kila upande hutumia silaha lililoko mikononi mwao. Sisi kama raia tuna mawazo yetu, tuna maneno yetu, tuna huru ya kutumia mawazo yetu na maneno yetu jinsi katiba inavyotukubali. Sasa unachotaka ni kutuzima kabisa, tusiseme chochote dhidi yao.
Naam. Awali kabla ya sheria hiyo kupitishwa, nyie wanaharakati ama wananchi wengine wa kawaida ama wanasiasa walipata nafasi ya kutoa maoni kabla ya sheria kupitishwa kuhusiana na sheria hiyo mpya?
Tulikuwa na nafasi, tulichukua kila hatua iwezekanayo kusema kwamba ukweli wa mambo ni huu, na tulikuwa na nafasi kuhudhuria bunge na kamati kadhaa za bunge kuambia kwamba tayari tuko na sheria zinazotosha kuhudumia sekta hii. Hakuna haja ya kurekebisha sheria ya matumizi mabaya ya kompyuta. Hakuna haja ya kuleta sheria nyingine. Mkifanya hivyo mtakuwa mmeanza kuzima uhuru wa kujieleza ambao hayakusikilizwa hata kidogo.
Kwa hiyo mnaona maoni yenu hayakusikilizwa.
Walifanya walichotaka, na kwa hivyo tunasema no, hatakubali kukandamiza mchana wazi hivyo.
Nam ni mwanaharakati huyo nchini Uganda, Gawa Tegure, kama nilivyozungumza naye. Kumezuka mabishano kati ya wawakilishi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda katika Umoja wa Mataifa baada ya mjumbe wa Kongo kuishutumu Rwanda kwa kuiba sokwe kutoka misitu ya Kongo. Sokwe wa milimani hupatikana na kuzurura kwa uhuru katika safu hii ya milima mirefu iliyopo baina ya nchi tatu ambazo ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rwanda na Uganda. Rwanda imezitaja shutuma hizo kuwa zisizo na msingi. Kutoka Kigali, mwandishi wa BBC Yves Bucyana ametuma taarifa ifuatayo.
Mwakilishi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika Umoja wa Mataifa, George Nzongola Ntalaja, alishtumu Rwanda bila kuonyesha ushahidi wowote kwa kuwaondoa sokwe wa nchi hiyo kwenye misitu yake na kuwapeleka Rwanda. Nzongola Ntalaja alisema hayo Jumanne kwenye mkutano mkuu wa dharura wa Umoja wa Mataifa kujadili na kupigia kura azimio la kulaani uvamizi wa Urusi katika majimbo manne ya Ukraine. Alishtumu Rwanda kwa kuikalia DRC kati ya mwaka 1998 na 2003 na kupora madini ya dhahabu na kolta na vitu vingine vya thamani. Alisema pia kwamba Rwanda inachukua sokwe kutoka misitu ya Kongo hadi Rwanda na kwamba yote hayo yanajulikana. Sokwe wa milimani huishi kwa kuzurura kwa uhuru katika misitu ya milima mirefu inayopatikana kati ya nchi tatu ambazo ni DRC, Rwanda na Uganda. Katika video ya mkutano huo, Robert Kainamura, naibu mwakilishi wa Rwanda katika Umoja wa Mataifa, anaonekana akicheka alichosema mwenzake. Kainamura alisema, na hapa namnukuu, "Hizi tuhuma kwamba siku zote hawana maji ni Rwanda, hakuna umeme ni Rwanda, hakuna barabara ni Rwanda. Tunapaswa kuondokana na mitazamo hiyo." Mwisho wa kumnukuu. Mnamo mwezi Septemba, katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, Rais Felix Tshisekedi wa Kongo alishtumu Rwanda kwa uchochezi uliofichwa katika kundi la waasi la M23. Mwenzake Rais Paul Kagame alijibu kwamba mchezo wa lawama hautatui matatizo. Rwanda imeendelea kukanusha shutuma za DRC kwamba inaunga mkono kundi la M23 ambalo sasa linadhibiti mji wa mpaka wa Bunagana na maeneo ya karibu katika mkoa Kivu Kaskazini. Mimi ni Yves Bucyana, Dira ya Dunia, BBC Kigali.
Naam, tukiziangazia bado nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, mamlaka nchini Kenya zitasitisha huduma za simu kwa zaidi ya laini milioni 12.5 ambazo hazijasajiliwa rasmi, huku kipindi cha kusajili laini hizo kikifika tamati siku ya Jumamosi. Mamlaka ya mawasiliano nchini Kenya imesisitiza kuwa haitaongeza tena muda wa kusajili laini baada ya kampeni za kuhamasisha watu kusajili laini zao kufanyika kote nchini kwa zaidi ya miezi 6. Mwandishi wa BBC kitengo cha biashara Charles Gitonga na maelezo zaidi.
Mamilioni ya Wakenya ambao hawatakuwa wamesajili upya laini zao au kuthibitisha maelezo ya laini hizo hawatapata tena huduma za simu kuanzia Jumapili ijayo. Huduma za kupiga au kupokea simu, kutuma au kupokea ujumbe au hata kufikia huduma za mtandao wa simu zitakuwa zimesitishwa. Mnamo mwezi Aprili, mamlaka ya mawasiliano nchini Kenya iliongeza kipindi cha watu kuthibitisha taarifa zao za usajili wa laini za simu kwa miezi 6. Kufikia Alhamisi wiki hii, wateja milioni 53 walikuwa tayari wamethibitisha taarifa hizo. Kati ya hao watu milioni 38 ni wateja wa kampuni ya Safaricom ambayo ndiyo kampuni kubwa zaidi ya mawasiliano nchini Kenya. Kampuni ya Airtel imefuatia kwa kuthibitisha wateja milioni 13.4 huku Telkom ikithibitisha wateja milioni 1.8 pekee. Wamiliki wa laini za simu wanaweza kuthibitisha au kusajili upya laini zao kwa kutembelea maduka ya huduma au kupitia tovuti maalum zilizowekwa na makampuni hayo ya mawasiliano. Uthibitishaji wa usajili wa laini za simu unanuiwa kuondoa laini zilizosajiliwa kwa njia ya udanganyifu na hatimaye kupunguza visa vya wizi na ukosefu wa usalama nchini. Akizungumza na wanahabari na washikadau jijini Nairobi, Liston Kirui ambaye ni naibu mkurugenzi katika mamlaka ya mawasiliano nchini Kenya alisema kuwa, nikimnukuu, hatutaki kuwapa wezi na wahalifu nafasi ya kutekeleza maovu yao, mwisho wa nukuu. Hii si mara ya kwanza serikali ya Kenya kuwataka watu kusajili upya laini zao au kuthibitisha usajili huo. Nchi hii ilipitisha sheria za usajili wa laini za simu mnamo mwaka wa 2015. Kulingana na sheria hiyo, yeyote atakayepatikana na laini ambayo haijasajiliwa anaweza kufungwa kwa kipindi cha miezi 6 au kutozwa faini ya 300,000 fedha za Kenya au yote mawili. Charles Gitonga, BBC.
Na msikilizaji, unaendelea bado kusikiliza matangazo ya jioni ya BBC, ikiwa sasa ni saa 1 kasoro dakika 14 kwa saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 12 kasoro dakika 14 kwa saa za Afrika ya Kati. Tukiendelea, leo Watanzania wanamkumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, ikiwa ni miaka 23 tangu kifo chake. Kumbukizi hiyo imekwenda sambamba na kilele cha mbio za Mwenge na wiki ya vijana kitaifa ikifanyika mjini Bukoba mkoani Kagera. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiangazia mawazo na falsafa za Mwalimu Nyerere katika maendeleo ya Tanzania.
Mwasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipenda haki na usawa na alichukizwa sana na ukandamizaji na dhuluma. Ni katika mantiki hiyo hiyo vijana wetu waliokimbiza mwenge walifanya kazi ya kuelimisha na kusisitiza mapambano dhidi ya dhuluma, ufisadi na rushwa, mapambano dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya, kuelimisha wananchi kupambana na maradhi hasa ukimwi, kifua kikuu, malaria na uviko 19. Walihamasisha uchangiaji damu salama na walifanya kazi ya kulazimisha kurejeshwa kwa jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 2 milioni 210 zilizokuwa zimekopwa na vijana wengine na kupotea.
Nam ni Rais wa Tanzania huyo Samia Suluhu Hassan. Na kwa kumkumbuka zaidi baba wa taifa la Tanzania Mwalimu Nyerere ambaye alikuwa muumini wa siasa za ujamaa na kujitegemea, Martha Saranga amezungumza na Stephen Wasira ambaye aliwahi kuhudumu chini ya uongozi wa Mwalimu kama waziri na kumwelezea ni mtu aina gani kuhusu tuhuma za na alimwelezea kuwa ni mtu wa aina gani.
Kwanza ni mtu ambaye alijitoa mhanga na kutoweka ubinafsi wake mbele, akaweka maslahi ya umma mbele kwa kiwango kikubwa sana. Lakini ni mtu aliyeamini katika usawa wa watu wote na aliyeamini katika maendeleo ya watu wote vile vile.
Mzee Wasira, ni miaka 23 tangu kifo cha hayati Julius Kambarage Nyerere, Mwalimu. Siku hii ina maana ipi kwa vizazi ambavyo havikuwepo wakati wa utawala wake?
Siku hii ina maana sana kwa vizazi vyote vilivyopo na vinavyokuja, kwa sababu ni historia ya nchi. Historia ya Mwalimu hapa ni historia ya Tanzania, na Watanzania watakuwa na haki ya kujua tu nchi yao ilitoka wapi na kwenda wapi, hali yao ilikuwaje, Mwalimu alifanya nini, na walipopata uhuru walichukua nchi ikiwa katika hali gani. Ni mambo ya msingi kwa jamii yoyote kujua. Kama hujui ulikotoka, huwezi kujua unakokwenda.
Iwapo hayati angekuwa hai kwa sasa, kwa mitindo ya sasa hivi, ni kipi ambacho angekikosoa?
Kitu ambacho angekosoa kwa nguvu zake zote ni rushwa. Mwalimu alichukia rushwa, alipinga rushwa kwa nguvu zake zote. Na kwa kweli, pamoja na kwamba wakati wa utawala wake rushwa ilikuwepo, lakini ilikuwa si kitu cha wazi. Lakini kwa siku za karibuni na miaka hii, rushwa inakuwa fashion, kwamba mtu anapewa kazi ya kutengeneza daraja Anatengeneza kiwango cha chini sana, alafu anachukua pesa ambazo zingeimarisha daraja anachukua yeye. Mwalimu asingependa kabisa jambo hilo.
Ni swala gani ambalo unalikumbuka zaidi kwa Mwalimu kama mtu wa kawaida kabisa, nje ya uongozi, nje ya siasa?
Mwalimu alikuwa mtu wa watu. Mwalimu alikuwa anakaa Butiama pale anacheza bao na Wazanaki wenzake kutwa nzima, na wakimfunga haki mpaka wafunge. Alafu alikuwa ni mtu simple, ni mtu ambaye anakutana na watu, anakaa na wananchi wa kawaida. Alikuwa mtu wa peke yake ukilinganisha na kwamba alikuwa rais, alikuwa msomi na angeweza kuwanyanyapaa wasiosoma, lakini yeye kwake wale ndio walikuwa partners wake.
Nam ni Mzee Stephen Wasira huyo mwanasiasa kutoka nchini Tanzania akikamilisha mahojiano na Martha Saranga wa BBC. Iran imekuwa ikishuhudia maandamano ya kuipinga serikali kwa miaka kadhaa sasa. Maelfu ya waandamanaji wameandamana mchana na usiku kufuatia kifo cha binti raia wa nchi hiyo Mahsa Amini aliyekufa mikononi mwa polisi karibu mwezi sasa. Maandamano yaliyoanzia katika mji mkuu wa nchi hiyo yamesambaa pia katika miji mingine, hali ambayo pia imemfanya kiongozi mkuu wa nchi hiyo Ayatollah Ali Khamenei kutoa onyo kwa wale ambao wanadhani wanaweza kuipindua jamhuri hiyo ya Kiislamu. Katika wakati ambapo maandamano hayo yanaingia wiki ya tano. Caro Robi na taarifa zaidi.
Kifo cha Mahsa Amini alifia mikononi mwa polisi kimekuwa kama nembo ya kupinga utawala wa mkono wa chuma wa Iran. Zaidi ya watu 200 wanaripotiwa kuuawa tangu maandamano hayo kuzuka, huku maafisa wa usalama wakijaribu kadri wawezavyo kuyazima, lakini inawawia vigumu, kwani yamesambaa karibu kote nchini humo. Maandamano hayo yanaonekana kuwa mtihani mkubwa kuukumba utawala wa Kiislamu wa Iran tangu mwaka 1979. Tangu kufariki kwa Mahsa Amini majuma manne yaliyopita, Iran imeshuhudia ukurasa mpya ambao haukudhaniwa: maandamano makubwa, migomo na wanaharakati kupaza sauti bila ya kuhofia kuadhibiwa, na yanaungwa mkono ndani na nje ya nchi, licha ya maelfu ya watu kukamatwa na mamia kuuawa Iran. Licha ya sheria za Iran kutoruhusu waandishi wa habari wa nchi za kigeni na waandishi habari huru kuingia nchini humo kuripoti matukio, ulimwengu wa mitandao ya kijamii unakuwa mtihani mwingine kwa utawala wa Rais Ibrahim Raisi kudhibiti video na picha kuvuja nje ya mipaka Iran. Rais Raisi na kiongozi mkuu wa kidini wa Iran Ayatollah Ali Khamenei, ambaye ana ushawishi mkubwa nchini Iran, hapo jana walizinyoshea vidole vya lawama nchi za magharibi kuwa zina mkono katika maandamano hayo ya umma kwa lengo la kuliyumbisha taifa hilo baada ya vikwazo kushindwa kufanya hivyo.
Namna kuangazia taarifa hiyo ya Caro Robi, nimezungumza na mchambuzi Abdul Fatah Musa aliyeko nchini Iran. Kwanza nikitaka kujua hali ilivyo kwa sasa.
Hali kwa sasa kwa sehemu kubwa sana iko shwari ukilinganisha na namna ilivyokuwa katika kipindi cha wiki hizi chache zilizopita, ingawa bado ukipita katika maeneo ya mizunguko ya miji mikubwa, katika baadhi ya maeneo ya barabara kuu, vikosi vya usalama vinaendelea kusambazwa kwa ajili ya kuchukua tahadhari za kutokea tena maandamano ya aina hiyo, hasa katika nyakati za usiku, kwa sababu kwa muda sasa imekuwa imezoeleka kwamba wakati wa mchana hali inakuwa inaonekana kuwa shwari, lakini unapofika wakati wa usiku ndipo waandamanaji au wapinzani wanakuwa wanajitokeza katika maeneo hasa hayo ya barabara kuu na maeneo ya mizunguko au medani za miji.
Kipi ambacho labda kimewatuliza mpaka kufanya hali kuwa shwari?
Sababu hasa tunaweza tukasema ni hatua za vyombo vya usalama kudhibiti hali hiyo. Vinginevyo hatuwezi kusema kwamba hawa waandamanaji wenyewe wameamua moja kwa moja tu kwa hiari zao wenyewe kusitisha hizo harakati. Na kutokana na hatua kama hizo, kuna baadhi ya vyuo hasa hapa katika mji mkuu Tehran, serikali imechukua uamuzi wa kuzuia masomo kuendelea katika vyuo kama hivyo kwa njia ya moja kwa moja kuingia madarasani, na badala yake masomo yamekuwa yanafanyika kwa njia ya kupitia mitandao au kwa njia ya internet mpaka kuonekana kwamba hali imekuwa ni shwari moja kwa moja.
Mbali na vijana ama wanafunzi, kuna rika jingine ambao wanaandamana kama vile watu wazima, labda wazee?
Katika mfumo wa hapa Iran kuna baadhi ya maeneo ni maeneo ambayo yamefungamana na watu wa jamii za kaumu na makabila tofauti. Katika baadhi ya maeneo ya mipakani ya magharibi kuna watu ambao wenye asili ya Uturuki, maeneo ya kusini kuna Waarabu vile vile, na maeneo ya mashariki kaskazini pia kuna watu wa jamii ya Wakurdi. Na hayo maeneo yote katika jamii hizi kihistoria, kumekuwa na hali ya watu wanaoendesha harakati hasa za upinzani au za uasi wa kutaka kujitenga maeneo hayo na Iran. Sasa Hii cheche ya maandamano ya mara hii ambayo yalisababishwa na tukio lile la kifo cha yule binti au msichana Mahsa Amini ambaye kimsingi anatokea katika jamii ya Wakurdi, na huko ni mahala ambako kuna historia ya kuwepo upinzani wa makundi hata ya waasi pia ambayo yalikuwa au yamekuwa yanaendelea kupambana na serikali kuu ya Iran. Kwa hivyo tukio lile limechangia kwa kiwango fulani kuibua tena rabsha, machafuko, ghasia na hata vitendo vya upinzani kutoka katika maeneo hayo. Kwa hivyo katika maeneo kama hayo ghasia zake hazikuhusisha vijana tu, lakini zimehusisha pia hasa makundi ya aina hiyo. Na kwa hivyo katika maeneo kama hayo ni kwamba mbali na makundi ya vijana ambayo ndio kwa sehemu kubwa sana wakiwemo wanawake zaidi yalitawala katika maandamano au machafuko haya ya karibuni, lakini pia watu wazima wa marika kama hayo au makundi aina kama hiyo yamehusika pia katika ghasia hizo.
Unadhani maandamano hayo inaweka vipi serikali ya Jamhuri ya Kiislamu Iran?
Kuna hali ngumu ya kiuchumi hivi sasa Iran ambayo imechangiwa na masuala ya vikwazo vya muda mrefu vya Magharibi, vikishadidishwa na vikwazo vya Marekani vya nyuklia baada ya kujitoa Marekani katika makubaliano yale ya nyuklia. Alafu yamekuja mawimbi haya mawili makubwa ya tatizo la corona na vile vile vita hivi vya Urusi na Ukraine ambavyo vimeshadidisha hii hali ya kiuchumi hapa ndani. Bali na maandamano hayo ni kwamba tayari kuna makundi kama hayo niliyoashiria na vile vile hata baadhi ya raia wa kawaida ambao nao pia wanapinga moja kwa moja huu mfumo wa Jamhuri ya Kiislamu hapa Iran, na wanachotaka ni kwamba huu mfumo uondoke na badala yake Iran iwe na utawala usio wa kidini.
Naam, ni Abdul Fatah Musa huyo kama alivyozungumza naye kutoka nchini Iran. Na sasa basi tupate habari za michezo na Shadrack Masasu.
Shukrani. Klabu ya Barcelona siku ya Jumapili inatarajia kuvaa jezi yenye nembo ama logo ya msanii Drake ambaye ni raia kutoka taifa la Canada kwenye mchezo wa El Clasico dhidi ya Real Madrid. Hii ni katika kusherekea Drake baada ya kuvunja rekodi ya kuweka rekodi ya kufikisha wafuasi wapatao bilioni 50 katika mtandao wa Spotify. Mtandao wa Spotify ni wadhamini wa klabu ya Barcelona na hii ni sehemu ya mkakati kati ya Barcelona na kampuni hiyo ili kuweka pamoja mpira wa miguu ama soka pamoja na burudani ya mziki. Kwingineko, ligi kuu ya soka ya England inatarajia kuendelea tena wikendi hii ambapo hii leo Ijumaa kuna mchezo mmoja pekee ambao utazikutanisha timu za Brentford dhidi ya Brighton Hove Albion, ambapo Brentford wakiwa nyumbani katika dimba lao la kijamii la Gtech. Kesho Jumamosi, Leicester City wao watakuwa nyumbani dhidi ya Crystal Palace na Fulham watakuwa wakimenyana na FC Bournemouth. Wolverhampton Wanderers watakuwa wakicheza na Nottingham Forest, huku Tottenham Hotspur wao wakicheza dhidi ya Everton, mchezo ambao utatangazwa moja kwa moja na idhaa ya Kiswahili ya BBC kupitia Ulimwengu wa Soka kwa kushirikiana na redio wa shirika. Jumapili, Aston Villa watakuwa nyumbani dhidi ya Chelsea, huku Leeds United wakipepetana na Arsenal the Gunners, na mashetani wekundu Manchester United watakuwa nyumbani Old Trafford dhidi ya Newcastle United. Southampton wao watacheza na West Ham United wagonga.